Mi sichangi harusi ya mtu yoyote. Ukifiwa niambie nimefiwa, nitakuchangia kwa sababu hiyo hukulipanga. Lakini harusi wewe umepanga mwakani unaoa. Kwa nini utuchangishe wote kama si wote tunaenda kuoa? Kwanza aliyekwambia kwamba hii ndoa lazima watu wanywe mapombe, wapambe maukumbi, wafanye nini ni nani? Yaani moja ya vitu vinanishangaza sana ni kwa nini hata sijui ni mindset au nini, tunakuwa na harusi kubwa. Naona kama watu wanataka harusi kuliko ndoa, sijui kama unaelewa. Yaani watu wakishamaliza zile mishemishe zile tafrani za harusi zile, uwezekano wa watu kuchokana na ndoa ikavunjika huko mkubwa kweli kweli. Nishaona harusi za gharama na zimefika mahali zimekwama, hazikuchukua muda wowote. Sasa unaona what's the point? Yaani wewe unatengeneza usiku mmoja ambao unatumia gharama kubwa ambazo pengine zitakutia mpaka madeni kwenye maisha yako. Alafu wakati huna hata uhakika kama hiki kitu kinaenda kulast. Naona kama watu wanapenda ile flash tu lifestyle. Nitakwambia kitu kimoja kingine ambacho sijui kama watu tutaelewana. Mimi sichangi harusi ya mtu yoyote. Ukifiwa niambie nimefiwa, nitakuchangia kwa sababu hiyo hukulipanga. Lakini harusi wewe umepanga mwakani unaoa, mwezi wa 11 mwakani naoa. Kwa hiyo unaweza kukusanya hela zako. Mbili, unatakiwa uoe kwa ukubwa, urefu wa mfuko wako. Kwa nini utuchangishe wote kama si wote tunaenda kuoa? Kwanza aliyekwambia kwamba hii ndoa lazima watu wanywe mapombe, wapambe maukumbi, wafanye nini ni nani? Yaani kwa mfano kwa dini yangu yani ndoa utafurahi yani. Kwamba tunaweza tukaamua saa 8 mchana na kama tumekubaliana wote saa 12 baada ya magharibi nani ndoa ikafungishwa yani fresh. Hivyo ndo namna ambavyo mimi naamini inatakiwa kuwa. Kwa sababu kitu kikubwa ni maisha yenu, yale arrangement mlioitengeneza kama mnaweza kuishi sawa. Sio kuwaonyesha watu wengine kama we are flashy, tunakuwa na harusi kubwa, gauni la bibi harusi ni zuri sana. I mean, what's the point? Ina maana gani?